Yo yo, mambo vipi? Wananiita Maicon. Leo nipo na mwanangu Buse. Vipi hapa?
Fresh.
Unyama?
Unyama.
Ukiangalia hii picha, umeiona vizuri?
Hapo naona kuna mshua pembeni, namba 2 kuna dogo, afu kuna mzee hapo pia.
Eh. Okay, sasa hapa nataka uniambie hapa nani ambaye amebeba mzigo mzito?
Alobeba mzigo mzito hapa. Hapa alobeba mzigo mzito ni huyu mzee namba 3, lakini ukija ukiangalia mimi naona mzee ndo kabeba mzigo mzito kwa sababu gani?
Huyo mzee. Eh.
Mzee inamlazimu aeke balance ili huyu mzigo usiende chini. Kwa hiyo mzee inamlazimu akomae yani.
Au sio? Kwa
Lakini huyu mshua namba 1 na huyu dogo namba 2 naona kama wameweka geresha, lakini kwa sababu kwanza wana stamina ya kutosha, kwa sababu nyuma dogo kashika, mzee wake kashika mbele.
eh.
Ila huyu mzee huku nyuma, huyu babu hana stamina yoyote. Anabidi ya balance sana mzigo ili usianguke, kwa sababu akilegea tu kidogo ameumia. Au yani hapa inabidi ya balance mzigo usiende kwanza mbele na usiende nyuma.
Au sio?
Labda wewe ulikuwa unasemaje?
Mimi sina cha kusema wanangu, nataka mnipe majibu kwenye comment. Nani amebeba mzigo mzito? Tuondoke hapa. Okay, kuna kanisa, kuna hospitali, kuna msikiti, kuna benki. Hapo umekuta vyote vinaungua. Ni kitu gani cha kwanza wewe utaenda kukiokoa?
Sasa huwezi ukaliokoa kanisa kwa sababu kanisa ni jengo.
Eh.
Ungesema kuna watu ndani ya kanisa hapo sawa.
Kanisa si lina watu.
Sasa yani hapo amesema kanisa linaweza likawa tu ni hall. Kanisa hall tu halina mtu.
Okay, sawa. Wewe kitu gani hapo cha kwanza utakiokoa?
Hapa siwezi kwenda sehemu yoyote kwa sababu sehemu zote hizi zinawaka moto.
Ah, zinawaka moto.
Mimi naokoa maisha kwa sababu hela naweza nikaingia humo kuokoa hela nikafa, naweza nikaenda sijui kwenye kanisa vile vile msikiti, kwa wote watateketea, mimi nitakaa pembeni naangalia.
Eh. Kwa hiyo hauokoi chochote kile.
Hamna nitakachokiokoa, nitajiokoa mwenyewe.
Okay. Angalia hii picha vizuri. Hapo kuna namba 1, kuna namba 2 na namba 3. Hapo sasa ili jiwe lianguke, unakata cheni ipi?
Hapa ili jua lianguke nakata chain namba 2 kwa sababu nikikata chain namba 2 uzito umeelemea kwenye namba 3. Kuna maana namba 2 nikikata namba 3, nikikata namba 2, hii ya juu itakubali kwenda juu na cheni ya chini itakubali kushuka chini, kwa hiyo jiwe lazima lianguke.
Ehe. Kwa unakata namba 2.
Nakata namba 2, si namba 2?
Eh.
Unajua hii namba 1 ukikata mzigo hauwezi ukaanguka kwa sababu bado namba 2 itakuwa imeshikilia. Ukikata namba 3 hamna chochote, kwa hiyo inabidi ukate namba 2. Namba 1 ukikata si imeshika juu. Hapo unakata namba 2 ili iende hivi juu, jiwe lianguke.
Okay, hivi nyie nyumbani kwenu mlizaliwa watoto wangapi?
Si kwetu mimi kipindi nazaliwa kabisa nilizaliwa mwenyewe.
Au sio?
Baadaye mama yangu akazaa tena mtoto mwingine na mwingine. Ila nilivyoanza hivyo kwenye kuzaliwa, nilizaliwa mwenyewe, hatukuzaliwa mapacha, kwa hiyo nilizaliwa mwenyewe.
Ah. Ulizaliwa mwenyewe. Okay.
Ungesema kwenu mko wangapi hapo sawa.
Hivi kwa mfano baba yako amewazaa watoto nyie watatu, akimtoa mtoto mmoja mnabaki watoto wangapi?
Ametuzaa sisi watoto watatu.
Eh.
Akimtoa mtoto mmoja.
Eh, mtabaki watoto wangapi?
Sinabaki, ukitoa tatu toa moja zinabaki 2.
Ah, okay, kwa hiyo baba yako anazaa.
Baba yangu hawezi akazaa kwa sababu yeye anazalisha. Wewe kila mtu katoka kwa baba, yaani umetoka kwenye ubavu wa baba.
Sasa baba yako
Subiri, umeshasema baba yako akimtoa mtoto mmoja.
nishakuchapa.
Hujanichapa bado wewe.
Baba yako akizaa watoto watatu, akimtoa mtoto mmoja mnabaki wangapi?
Aya sawa. Aya babangu sawa, umeshasema hawezi, umenichapa, si ndio?
Eh.
Sawa umenichapa, lakini katika wote umenichapa moja tu.
Okay, haina noma. Mkiwa mnakimbizana au vipi? Wewe ukampita mtu wa pili utakuwa mtu wangapi?
Tukiwa tunakimbizana, nikampita mtu wa pili.
Eh. Eh, utakuwa wangapi?
Mimi nitakuwa wa pili kwa sababu umeshasema mtu wa pili nikimpita, na maana mimi labda ni watatu au wanne.
Au sio?
Mbele kuna mtu tayari, kuna mtu wa pili, mimi nitakuwa wa pili.
Eh. Ah, kati ya nne hapo nimekuchapa ngapi?
Moja tu.
Okay, hii picha imegeukia kushoto au kulia?
Hii picha.
Eh.
Hii picha haijageuka kokote, bali huyu ameangalia mbele, lakini huku yani ni mtu ameangalia alafu kuna kitu kimewekwa kwa hapa, inaonekana kama ameangalia hivi, lakini no. Yani ameangalia mbele, haijageukia popote.
Au sio? Jamani, hivi ni kweli wanangu? Mimi nataka majibu kwenye comment.
Hilo
Mwanangu yuko live na mimi namchapa. Okay, hii hapa. Hapo unaona michoro ya farasi wangapi?
Hapa nikiangalia naona michoro, hapa naona farasi wawili, mmoja tu tuseme.
Mmoja.
Mmoja au wawili. Kwa sababu gani?
Eh.
Hivi hapa ni kama vivuli tu, lakini mtu mwingine anaweza kusema ni farasi wanne, lakini hapa kuna farasi kaenda juu, mwingine kaja huku.
Kwa hapo kuna michoro ya farasi wangapi?
Mimi naweza nikasema ni mmoja au wawili. Utajua wenyewe na maisha yenu.
Sasa unatakiwa uchague moja.
Demu wangu ananipigia.
Demu wako anakupigia.
Kwa na unasema
Nakwambiaje? Hapa mbwa gani amekamilika?
Mbwa aliyokamilika? Hamna mbwa aliyokamilika hapa, wote kenge tu.
Wanangu anapigiwa na shemeji.
Anakupigia basi.
Oa, tumemaliza.